Stew yetu iko hapa, my friends, na ukirudi pande hii escort ya kamchele iko hapa. Ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo, wote tunapita. Nakwambia ile kungongwa nishaingongwa. Hata hapa niliumwa na mamangu, kuna sijui kama ushai, hapa kuna kiscar meno. So after that tunaiweka nyanya, just a bit of it.
How do you shop, by the way? You know, there's one thing nimekuja kulearn. Watu wanafikiriaga the rich people wako na pesa sana. But before you become rich, lazima ujue kuplan.
Calculations.
Ujue kuplan finances zako. So unaweza kuwa na finances kidogo, but unajua kujiplan. Hapo ndio sisi hupotea. So unapata like wewe unataka uende ushop kwa super, uko na 10K yako, but unapata kwa super, unapata things are a bit high than your budget, whereby unaweza pata kuna mahali unaweza enda kwa wholesales. Eh? Unaona kama kwa wholesales things are a bit affordable kabisa. So ukienda ununue kama gunia ya mchele 25 kg, ununue unga bando, mafuta, unapata iko a bit cheaper. At least unaweza pata with the amount that you have, unaweza pata vitu tangible zitakusaidia na zikusaidia hata kumove for some time. But most of us tunataka twende super, of which super si mbaya. If you are able to, unaenda.
Yeah, but kujipanga, acha niwaambie, kujipanga kwa shopping ni kitu muhimu sana. Because hata ukuje kwa nyumba saa 6 usiku, unajua kuna mayai, kuna nyanya. So hata kama hutaki mboga, mayai haraka haraka unachemusha ama unatengeneza kachapati yako hapo haraka haraka. So hii ndio kitunguu yetu, hii ndio kitunguu. Haya, hapa tuko na pilipili hoho, carrots yetu iko hapa. Now we are done. Here we have nyanya. So as usual
Tomate.
pia nataka kutengeneza kila kitu once. So lazima sasa nitengeneze nyanya. This is how I do it. That's me. Sijui wewe unafanyanga aje. So that's me. Hivyo ndio mimi hufanya. So sijui wewe kwako unazifanyanga aje.
Kama kuna kitu ilikuwa inanilemea leo ni chopping board.
Unajua hii lazima ukue na kisu sharp, ukue unajua kumbalance kisu. Naweza pita na kidole upate nyama ilikuwa quarter imekuwa nusu.
I respect the mama mbogas.
Yes, those women do a lot.
Wacha nikwambie, hiyo kisu kushika gunia mzima ya nini ya mboga unakatakata na ni kwa chopping board, my friend.
Sasa hiyo unapata mtu anamtolea macho huko.
It's not easy.
Hujanikatia mboga? Boss. Ukipewa hiyo kisu tu na uambiwe ukatie tu watu watatu tu peke yake.
It's very hard.
Imagine tu utaacha hiyo kazi.
And then remember there is a rainy season yenye huwa inakuja, so unapata those people. Hiyo baridi yote manzi.
Ukitoka hapo njioni mikono ishanganda, hata huwezi shika kitu, unasikia ni kama mkono si yako.
I salute those people. I salute them.
So when we are going to the vibandaski kuoda mboga, tafadhali pea hao wamama heshima.
Yeah, treat them nicely.
Wape heshima. Ukiambiwa usimame hapo for only 20 minutes tu, utakimbia, utaacha kisu.
I know some of us, we are very rude.
Hata utajibu customer vibaya, akuachanishe hapo na utakula hiyo mboga kivyako.
I think that's why unapataga they are so harsh.
Yes.
Juu wengine wamejua njia ya kujitetea.
Yeah. So guys, this is our tomato. So iko ready. So everything iko completed. Now nyama yangu nikiangalia, yes, my nyama is okay. So what I have to do kwa nyama ni kitu just simple. Kwa nyama I have to put onion, niweke nyanya, niweke pilipili hoho, iive pamoja sasa. So that is what we are doing now.
You also have this one. You can do the soy sauce.
Yeah. So for me, mimi si naeka vitu pamoja like this.
Hiyo inakuwa hivyo, inakuwa ready. So nyanya iko hapa. So nyanya hiyo naweka baadaye. Hapa unakuja kwanza hii unaiweka iwe pamoja hivyo. Guys, unaweza comment hapo, unaweza subscribe, unaweza toa any comment unataka kusema
Soy sauce.
because hakuna mtu anakuanga perfect.
No, there are so many methods of cooking.
Yes, na kila mtu ana design yake.
Si lazima ati ikue.
So ukiweka hivyo,
Na pia mi na believe pia mkono ya mtu ya kupika.
yes. So hapa tunaweka mafuta.
Pia mtu na mkono yake.
So hiyo iko sawa. So after that tunaiweka nyanya, just a bit of it, yeah, like that. Tunaweza ongeza hata kidogo. So ikikuwa hivyo,
Then inabidi stew na tuongezee nyanya.
hiyo itabidi tu ifunike kidogo iive, ndio tukuje
Are you not doing the spices?
tuweke tomato sauce. Nyanya natakanga inaiva kidogo.
Okay, let me teach you.
Yes.
You do the spices zinaiva na
Or pamoja. Even the sauce. Or only this.
This one and the spices that you want to do ndo zinapata time ya kuiva
Oh yeah. So nimekaa sana bila kupika. In fact nilikuwa nakula kula kwa hoteli. So tunaweka kiasi gani kwa hiyo?
kidogo tu.
Just a little, eh?
Mi napimanga na macho, but unaweka kijiko moja, just a bit of it.
Oh, okay.
Then
Yes. That is okay. Hiyo ndio akili ya kukua na mwanamke. Mwanaume huwezi shika hizi vitu zote, nakwambia.
you have the Royco cubes. Eka hiyo Royco kidogo.
Yes. Yes, tuko na hizi za cubes.
Then you do the,
Uko na hii ingine ya unga. Tuko na mbisali. Nani anajua mbisali? Inaitwa mbisali.
it is here, the Royco cube.
Yes, this is enough.
It's enough. Huh?
Yeah, because we are putting also the cubes. So hiyo ni ya kuweka tu flavor. So hiyo iko sawa. So tunarudi tena tunaweka the cubes, huh? Because it,
If you do a one cube kwa meat, then kwa nini ufanye mbili kwa stew, you just do one cube kwa nyama.
yeah. All right. Sawa. So hiyo ndio for that one we are done.
You can put the turmeric
So tunakuja kwa hii inayo, guys.
as well as, si lazima uweke
Yeah.
tomato paste kwa nyama. Since now you are doing the stew ya dengu, unaweza itumia hapo.
Yeah. Yeah. Okay.
So it's not a must that you have to do it there.
So hiyo kwa mwanaume nimesikia inaitwa turmeric, lakini mimi naijua kama mbisali. Huko ushago kuna mahali ilikuwa inapatikana kwa jirani mmoja tu tukiwa wandogo. Ulikuwa unakula jamaa, unaenda ukipata wamepika hiyo unaambiwa nataka nani tucheze. Hayuko leo. Nimemtuma na ako kwa nyumba juu wanapika hiyo. Ati ni sawa. So
Now your nyanya, you have used all of them.
yes.
Hizo zizitosha kwa dengu.
Kwa ndengu tunaongeza, haina shida because we have a lot here.
But usifanye a lot pia isikue kama itakuwa kama curry.
Kwa ndengu. Okay. So this one we can add here there kwa stew.
Najua dengu inakuanga na asidi yake. You add, no, you add one or two nyanyas there.
Yeah, for the ndengu, eh? All right, all right.
And I also love my kitchen when it's clean.
Now,
Wakati unamaliza tu ukiondoa vyombo.
yes, I know. Najua unapenda usafi. Forgive me you.
What about the rice? I think it's burning.
These are the stock. Hii ndio stock ya nyanya, my friends. Huku lazima ukae.
Your rice iko ready.
Huku ni Kanairo, lazima ukae ukijua what to do.
Just move it. Aha, ukipikiwa na mwanaume, be ready kuchomeka. Haizi multitask. Napikiwa lakini najisaidia.
Sikia, sikia, si wacha kunichomea.
Rice ishaiva. Sasa tulishasahau hata mchele iko.
Unajua hapa kuna vyenye tu maneno.
Guys,
Kuna vyenye tu maneno imeanza kuchemuka mpaka najisahau.
Maneno gani sasa inachemka?
Wewe usijali. Leo nimekwambia huwezi jua.
So ndio hii mchele yetu. Hakuna aibu yenye inakuanga aibu kama upikie mtu mchele alafu inatoka kama ugali. So that's why napenda hii basmati, shikanagi kabisa.
Kama una
So this how inaappear. Alafu kitu napenda na hizi granite ama cast iron, hizi sufuria ni ati haiungui.
haishikangi chini.
Unaona ile ushago, ile sufuria ya kitambo ilikuwa inaungua. So weka chakula akijivuruta nitajipata na kula mchele. But let me tell you one thing, eh? Despite we normally get these other sufuria, unaona hii sufuria ya kitambo, this one, hii ni the best kwa ugali, hii sufuria huwezi itoa. So despite naweza nunua sufuria zote kwa dunia, hii siwezi kosa kwa nyumba. At least ya ugali.
And you know one thing, eh? And the good thing with these sufurias, yani iko light na kushika moto inashika, hata kama umeweka kidogo aje ishashika.
Kitu inanifurahisha na hiyo sufuria, kuna vile inapika ugali yake.
So guys, eh?
So si kama hizi zingine.
Now tuko kwa pande ya nataka kutengeneza stew yangu ya ndengu. Now lazima tukae sasa, unaona tumekaribia kukula, mwanze kuosha mikono wadau. Hata kama uko hapo kwa unatuangalia, tunaweza kula ukimeza, tukitafuna unameza kidogo, sio masifa.
Next time we'll welcome one of the pan.
Yes.
Kama kuna kenye unajua kupika best, aniandikie hapo down kwa comment section. Aniambie nini anajua kupika sana. Ni muinvite tupige story jikoni akitupikia.
Na hata hiyo kuinvitiwa, tuko na yani some friends wenye wanafanya hizi kazi za catering nini. Maybe unaweza kuja ujipate umeconnectiwa. So
Yeah, wenye wanafanya events.
huwezi, yes, huwezi jua.
Eh?
So mambo ni yes.
If you're a good chef, you'll always get work.
So guys, now tuko pande ya ndengu. Yeah.
Yes, tupikie chakula ina taste kama inachemshwa.
No, I can't. I know your taste. I know your taste, my dear.
You can move the rice to the other nini.
I know your taste. No.
Inakusumbua to the next.
No, that is enough. Hapo iko sawa. So as usual, guys, we have to leave this on the meko.
Haki meko imekaa. Now this one I can see the value of my money. This meko is older than my son. It's 8 years old.
Na haijaibambuka mahali.
We should start celebrating you now.
Na haijaibambuka mahali.
But they imekaa.
Yes, ni 8 ama ni 6?
Iko na 8 years.
Yeah. So
Ni older than our second born.
yes, so that is our onion inaiva.
I believe it was a good brand.
Yeah. So guys, tuko pande ya stew.
So wenye wako na hizi sufuria wengine wanasema zina peel. The reason they are peeling ni kwa sababu unapata unatumia ile kijiko ingine ya kugwaragwara.
Yeah.
Yet you have the silicone spoon.
So hii ndio nyama yetu ka stew. So I have to use my kitchen towels. So just ndio usimfanye vitu, unajua hapa anything inaweza happen anytime. So you have to be careful. Guys, you need to be careful here.
Sasa niko na njaa.
Don't worry, unashiba tu saa hii.
Sasa hii lunch almost saa 10.
Sijali, huwezi jua my target, huwezi jua.
Hakuna venye unaweza kula chakula kama hii halafu uambie ati unapelekwa out. Out kufanya nini? Ushashiba.
Unajua kuna kitu moja uelewi. Unajua kwenda out imaanishi out ni kwenda kukula.
Unaona kufanya nini?
Unaweza pata tunaenda hiyo out upate kuna kitu nisha kupangia huko. Kuna gift iko huko, naenda kukusurprise.
Ai, unaweza enda out na ukose kukula.
Naenda kukusurprise na wewe hujui.
Me, I don't believe in such. Mi najua nikienda out, it's a must I eat.
Yes, unaweza pata. Yeah.
Eating is a must.
Haina shida hata ukikula because hakuna nilikuwa nishapanga nikupeleke. So that is our pilipili hoho. So we are done. So after that Hapa
No, you are supposed to do your tomatoes.
tunaenda na just relax. These ones unapaswa uweke hii kwanza iende kama dakika moja we turn, then unaekelea nyanya. You understand?
I don't know.
Yes.
Kila mtu ana style yake ya kupika.
Hii huwezi jua hii.
By the way, guys, mshaijua carrot inakulaga ugali.
Hii. Ndio nawaambia ajui mimi ni daktari.
Very soon I'll do your recipe kuonyesha unaweza pika carrot na iserve kama mboga. Si lazima tukue na mboga kwa nyumba, ati sukuma umekosa greens. Unaweza pika carrot na
Ati ukipata mama kibanda amefunga huwezi kula ugali. Yes.
Unajua most of us we have the option ya tutakula nini? Tutapika mayai. Of which carrot ni mboga ingine tamu. And also the white onions. There is somewhere I went, in South B, a very big hotel. Nikaona mtu ameitisha beef na hizo white onions. My friend, I'm telling you that thing is super expensive.
Zina act kama mboga.
Sikuwahi jua. This is the time I'm running. Nikajua niko na ushamba mingi bana. So the beauty ya at least rice imeiva. Nini itatake a lot of time. Aki, nafurahiago na vitu vidogo bana. Yaani of all the things umeona kunipikia ndio solution. Baadaye uniletee gift.
Guys, hebu angalia yako ka stew.
Ile pesa ulikuwa unaharibu si ningenikalia yawa.
Hizi si utulie, huwezi jua ile gift iko inakuja. Huwezi jua. Mwanaume ni mtu wa anapelekangwa pole pole tu. The more unampeleka anaenda tu akiyeyuka. Akiyeyuka analeta kitu ingine kubwa. So relax.
Akienyuka wapi sasa?
No, relax.
Akiwa usiweke a lot of salt.
Relax. Najua hapa niko na watu chumvi na kuanga juu
No, it is because the spices they have got salt. Naweza ambia napikiwa hapa halafu nijipate chakula yote imejaa chumvi.
iko kali.
Especially if you have done the Royco cube. Ngori. Unajua mi aki kuna kitu funny. Mi wakati napika, tuseme umekuwa invited unapika nyama ama kuku. Unajua the funny thing, aki sijai kukulia kwa jikoni. Mi zile nyama zote umehesabu utazipata tu venye ziko, sijuagi.
Kama nayo kuna kitu nilikuwa naongopwa. Hata kama
Maybe I've not done the tomato paste ndio ufikie huko kwa dengu.
si ni sawa, sijaweka ndengu, nilikuwa nafunua. Kama kuna kitu nilikuwa naongopwa.
But now you are working area is very dirty.
Kama kuna kitu nilikuwa naongopwa na mamangu ni wakati wa nyama. Unajua kwetu wakati wa soko, siku za soko ni Monday na Thursday. So every Monday na Thursday nilikuwa najua either tutakula matumbo mara hizi mara so nilikuwa na ile tendency ikipikwa, mimi na sistangu tulikuwa tunashindana. So juu my older sister walikuwa na ile wanakula haraka. So nilikuwa nachukua hizo mara, unajua zinakaanga kama tu pipe, napanga kwa vindole hivi, naweka kwa vindole. So nakaa kama nimevaa rings za nyama. So hiyo mkono narudisha nyuma, naanza kukula na hii ingine. So the moment kila mtu ame clear the table, I'm there. Sasa ni kamoja kamoja. Kamoja kamoja.
Si utalimwa na wenzako.
Hakukua hiyo, sasa hiyo ilikuwa ni vita. Lazima mtu alale akilia. Nakwambia ile kungongwa nishaingongwa. Hata hapa niliumwa na mamangu, kuna sijui kama ushai, hapa kuna kiskaa meno juu ya hiyo ujinga. Wakati wa chapati unakula, mnahesabu chapati, mnajua zimebaki sita. Unaona mko watu wanne. Unaficha moja, unaenda unaweka chini ya mattress ama chini ya pillow ya kiti. Asubuhi mkipewa moja moja, unaenda kukunywa chai nje. So unaenda kushikanisha zile, unakuwa na akishida.
Acheni tu.
Utaweka aje chapati chini ya kiti ama chini ya kitanda?
Wacheni tu. Shida.
Kwani wewe ni wa enzi gani?
Shida, shida.
Nani it seems mi si mzee.
Nakwambia shida, my friend.
Sijaiona hiyo.
Ulizanga watu, ndio ulisikia tu tukiwaambia. Ukiona mtu tu amenyamaza, huwezi pita ile haso alipita. Kila mtu ako na past yake na ni mbaya ama mzuri. So guys, hii inaitangwa carrots.
There's one thing I was telling people.
Unatengeneza kwanza inaiva vizuri.
There was a friend of mine alikuwa ananiambia jana that we are all orphans. Eh? So wengi wetu ni vile bado haijatuhit directly.
Lakini indirect musha hata kuwa na hata mumepita wenye wako.
Indirect we are all orphans. Kwa sababu in one way or another wazazi pia watapita mahali na waende.
Juu kuna mahali unasaidia. Yes.
Utabaki ama uende mbele yao. So sisi ni mayatima indirect. Yeah, but hiyo statement ilinishangaza.
Hiyo ni kali.
Si mambo na kali.
No.
People, it's not a good thing.
But unajua the one thing nafurahianga na hii dunia, nitasema we are all passers by. Ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo, wote tunapita. So hiyo nimeweka hiyo tomato paste yetu. So unaipea time inaiva like that.
And you also do our Royco cube mapema so that it can
Yeah, so at least hiyo ndio sasa kastew kando. Mtu akiuma hivi my friend, unawekewa kando, kamchele kando. Una feel like you are eating something. So guys, tuweke, acha tu niziite accessories za chakula, za chakula.
amen. Accessories for hey, zipee jina mbaya hiyo.
These are the accessories. Ile unaendanga unaitisha China unasema kuja na inaitangwa aje? Mnasemanga ikuje na nini? Hakuna escort.
Yes, good.
Escort ya chai. Either mkate, ikue ngumu, ikue mandazi, yote ni escort.
Acha nikwambie, the moment unapikiwa na mwanaume, be sure chakula itachukua a whole hour plus the kitchen utakuja kuiosha tena.
Haki, siwache kunichomea haki. Guys, mimi ni ule msee najua usafi.
Safi.
So after that, muningojee hapa, tupatane hapa kwa sink, tufanye ile kitu. Kuna kitu tunakuja kufanya hapa kwa, kuna kitu tunakuja kufanya hapa kwa sink guys.
Sikia umeanza kujitetea.
So lazima ukae ukiwa msafi. Hapa usipo, lazima ukae ukiwa msafi. Hapa nikiacha hivi, ile vita utaona my friend.
Huwezi kula hata kwa nyumba yangu kama hapo ni pachafu.
My friend.
Bye.
Lazima ukae unique.
Okay, then take the other one you clean here.
Unique. So ukishamaliza guys, you have to make sure kila kitu iko in order. So hapa kuna kitu sijafanya. Hiyo inakaa hivyo. We are done. So guys, lazima tukae tukiwa wasafi tukingojea. Hapa kuna mtu sina amani, kuna mtu anipei amani hapa.
Baada ya kupika, nikuulize sasa, baada ya kuchafua vyombo hivi, I hope pia hata vyombo unaosha, iko kupika tu.
Ukishakuwa chef unakulanga tu. Hakuna ndovu anashindangwa na mkongowe. So anything I've done, I have to make sure imekuwa in order. So kwa kategori yetu yote ya stew, this is what is remaining.
Acha niwaambie guys, hapa niliweka switi. Hapa naekanga switi na biscuit. Kuna kamrembo kamoja kadogo huku. Kanajua kupanda hapa juu, kanaekanga kiti yake kanakanyanga kanatoa. Hakuna hata moja. Siku hizi anajua kutuwekea vizuri.
Na mimi ni yule mtu mwenyewe sijui ni addict. Nikiwa kwa kitchen nataka nijipate na tubiscuit tuswiti nikikula. Sasa kuna mwenye ashagundua mahali zimewekwa. So no peace.
So guys, wakati wa kuweka ndengu zetu,
Hope umeacha tomato yetu ikaiva kabisa.
everything is in order. So I think guys, hiyo ndio inaitangwa aje? Hiyo ndio furaha ya kukuwa na fridge, kukuwa na deep freezer. Unachemsha cereals, unaweka anytime uko na wageni, anytime you want to eat this and this, wewe tu ni kuingia tu kwa freezer tu unachukua whatever you want to cook. Already ishaboiliwa, wewe tu ni kuweka. So yeah.
Nyumba ya Mkikuyu haiwezi kosa githeri.
Hey, Mgikuyu naye bana.
Nyumba ya Mkikuyu haiwezi kosa githeri. Aje sasa.
Lakini hakuna kitu kama hiyo. Waambie unakulanga muthokoi ya Wakamba, acha kujifanya.
Muthokoi nayo si tamu kama ina nyama.
Ai, si unajua hiyo unajua hiyo.
Si tamu kama ina nyama.
Wewe ongea ukweli.
Si tamu. It's not sweet.
Waambie tu ukweli. Muthokoi ikiwa na kama ikiwa na
Unafaa kupea wa serious time iboil kabla hujaweka maji.
mimi siendi kuweka maji. I'm just preparing my things. My friend, I want to be nikuwe rada yani, because
Your accessories. Na sio jagi ndio ulitaka kutuoshea mchele.
we sasa usianze kuchoma, umeanza tu tena. So guys, thank you. Now,
Sasa mkikula saizi mtakula supper.
see we are going.
Going where?
See out.
Siende mahali. Today is my day off.
Na ujue birthday yangu iko karibu. Aki umenisamea wakati mzuri. Utanibaia nini birthday yangu?
Hakuna hakuna. Birthday. Takubuyia queen cake.
Kwani mimi ni mtoto?
Si queen cake. Queen cake alafu tuandike pale tuweke ile nini ya kando ya 33 years. You're turning 33 years.
I'm not, naenda fourth floor, my friend.
Fourth floor gani?
Hujui miaka yangu?
So ache kudanganya.
Guys, hebu mumcalculate.
Hakuna.
1986. How many years?
Ati third floor, that fourth floor ya wapi?
Kama unajua inua mkono. Yes. How many years?
No, 38 years.
So, I'm past.
So
Sasa ndio nimeenda kuanza maisha.
kwani niliolewa na guka.
Juu wewe uko na miaka ngapi?
Leo wachana na yangu.
Ongea ukweli.
Ni hata sijafika 32.
32. Kweli?
Yani difference ya 7 years.
Ah, usiwadanganye sana, usiwadanganye sana.
Abomination. Abomination.
Usiwadanganye sana. Lakini guys, niko around 34, 35.
Abomination. Hakuna.
Tumeachana na 3 years nikiwa naye.
Baadhi hakuna birthday.
By 14th, my friend, see you had your Valentine. Even me, I have my Valentine this month.
Baadhi mwenye ako na birthday mwezi wa 5 aniambia nitambuyia keki. Our viewers. Nani ako na birthday mwezi wa 5? By the way, uko we mwezi wa 3, mwezi wa 4, our daughter, our last born.
Mwezi wa 4, mwezi wa 5, nobody.
Mwezi wa 5 hakuna mtu.
Mwezi wa 6,
Mwezi wa 6 our son.
mwezi wa 7,
Mwezi wa 7 me.
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 Ari. Mwezi wa 8 our house manager.
Thank you.
Mwezi wa 8 mwisho our firstborn.
Tumeisha.
So mtu mwenye ako na birthday mwezi wa 5 aniambie keki nitamtumania.
Tumeisha. Alright.
Lakini after mwezi wa 8 hakuna celebration nyingine yoyote. Sasa imagine ukiinvestia birthday all those months. Si utakuwa umesota.
Si ndio hata naona itabidi unitreat vizuri hii mwezi yangu, ndio hii miezi ingine na mimi nikuwe nimesimama, si unaelewa?
Hakuna pesa kwa akaunti yako.
Sasa lazima munitreat vizuri hii mwezi. Unajua ndio umeni welcome, na si unajua nilikuwa nimekauka kauka.
My friend, nimekwambia tutakubuyia a queen cake.
Si nilirudisha kila kitu, ile kapesa kalikuwa, si ndio nimekuwa nikikula kula kwa hoteli.
Tutaipaka very nice cream. And then sasa tuweke hiyo kanini ya 34 years. You're not a kid. What do you need? Okay, what kind of birthday present do you want?
Wanaweza nibuyia kitu yenye sijaifanya, kitu sijaivaa kama suti yenye sijaivaa, hii ya kaunda suit
Kama aki my friend, kama kuna kitu nachukia ni mwanaume wangu akivaa suti. Sipendi suti. Kwanza hii ati lazima uvae mpaka majacket. Hiyo kitu hapana.
na utakini.
Yeah. That one is very tough. Mi sipendi. But okay, the good thing, ile generation tuko, kuna design za suti zimetokea.
Guys, now lazima tuweke maji as to maintain our soup.
Unasikia wanatukanaga Wakikuyu wanasemaga tunaekaga mto, acha tuone Wakamba wanaekaga nini Lake Nakuru.
Hey,
But then,
Akamba hatuwekangi kitu.
my friend, see, you have done a lot of soup.
Yes, hiyo iko enough, ndio ichemuke. Kisha chemuka once. Guys, we are ready to go. Now I have to put some little kachumvi. Yes, like that. Hiyo ingine naachianga mwenye anataka ajiongezee because sio kila mtu ako kwa anapenda chumvi mingi. So I think we are done.
We are done na sijaona chakula kwa meza.
Ni kungoja. Ai, na kwani uko na njaa aje? Guys, kama vile tulikuwa tumepromise ni kusema na kutenda. As you can see, hi guys, everything iko ready. This is our ndengu stew yetu iko hapa my friends, na ukirudi pande hii escort ya kamchele iko hapa. Unaonaje? Karibuni sana. Ukisikia unaweza kula na sisi ukiwa online, it's okay. Ukisikia unaweza kimbia ukuje, njia iko wazi. Kwetu wageni are most welcomed. Thank you. Love you guys.